Mimi nitarudi pale pale katika suala zima la mbio za ubingwa. Akili ya Azam ukijaribu kutazama bado wana ile spirit ya kupambana kuhakikisha kwamba zile nafasi za juu hawachomoki pale. George Ambangile, nataka urudie tena leo tukiwa tunaelekea kufunga mwaka, tutawashuhudia Azam katika hii mbilinge mbilinge kali kweli kweli, huenda ya kutoa taji la ligi.
Well, ukiacha mechi ambayo hapa katikati ilichafua carpet, mechi dhidi ya Tabora, Azam walikuwa wanashinda mechi back to back. Kwa hiyo na kitu pekee ambacho wanaweza wakafanya Azam, sahau kuhusu Simba, sahau kuhusu Yanga, sahau kuhusu Singida, wewe shinda tu mechi zako. Na katika mechi zako ambazo wanatakiwa kushinda, mojawapo ni ukikutana na hao watu wawili, kwa sababu kuna mtu mmoja nafikiri Twitter anaitwa Boni alikuwa anasema da, hii Simba ya sasa hivi, hii Yanga tena sasa hivi. Nikamwambia inawezekana kwenye kutoa ubingwa ni pale hizi timu zitapokutana wenyewe kwa wenyewe, nani atakayekuwa ananyofoa alama kwa wenzake. Kama ni Simba ataweza kunyofoa alama kwa Yanga na Azam, kama Azam atanyofoa alama kwa Yanga na Simba, kama Yanga atachukua alama kwa Simba na Azam, yaani watakavyonyofoana wenyewe kwa wenyewe. Na kwa sababu inavyoonekana sasa hivi ni nadra sana kuona wanaangusha alama mara nyingi sana dhidi ya hizi timu ambazo ziko nje ya top 4. Yanga baada ya kuangusha alama dhidi ya Tabora, kwa sababu alama kuangusha dhidi ya Azam, Azam walikuwa ndani ya top 4.
Ndio.
Kwa hiyo wale ambao wako nje ya top 4, Yanga alikuangusha alama dhidi ya Tabora mpaka sasa hivi ni historia. Simba alivyoangusha alama dhidi ya Coast hajaangusha tena. Azam kaenda kapiga hapa akaangusha dhidi ya Tabora, unaona jinsi ilivyo. Kwa hiyo wenyewe watakuwa wanaangaliana hata sasa hivi, kila mtu anamfikiria mwenzake, bwana huyu lini tena anaangusha alama. Kwa hiyo itakuja down to what mtakavyokutana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mkikutana wenyewe kwa wenyewe haiwezekani wote katika mechi moja mmeondoka na alama tatu. Ni either mgawane alama moja moja ama mmoja apoteze zote mwingine avune zote tatu. Kwa hiyo itakuja baadaye mtavokutana wenyewe kwa wenyewe, nani atakayenyofoa alama kwa mwenzake, ambaye atakuwa na rekodi nzuri baina ya watatu. I'm so sorry, Singida wanatakiwa step up, kwa sababu Singida akapoteza dhidi ya Simba, akapoteza dhidi ya Yanga, akapoteza dhidi ya Azam. Kwa mpaka sasa hivi tunavyoongea hana right yoyote ya kusema kwamba na mimi nitataka kugombania pale, kwa sababu ulivyokutana na hao wenzako wote wamechukua alama tatu kwako.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi pengine kwenye duru la pili sasa naye aanze kugangamala kwamba nitaanza mimi kunyofoa alama kutoka kwenu. Of course anaweza akawa na big say baadaye, kwa sababu hata mechi zenyewe alizopoteza sio kwamba amepoteza akiwa dhofu biniali, yani kwamba amemvuruga vuruga, ametoa kweli game ambayo ni nzuri. Kwa hiyo next step kwake ni kuangalia, je, anaweza akaboresha kutokea hapa. Amefunguaje na Yanga, jinsi alivyofungwa na Simba, jinsi alivyofungwa na Azam. Kuna namna ambavyo anaweza akasema apambane zaidi. Na ukiziangalia katika hizo mechi zote tatu alizopoteza, inawezekana mechi ambayo amepoteza dhidi ya Simba na Yanga ndio unaweza ukasema alikuwa close kuvuna chochote kitu. Lakini dhidi ya Azam, Singida alikuja kutana hapo nafikiri dakika ya 70 60 ndio namuona sasa ameanza kuingia kwenye mchezo. Muda huo Azam wako tayari wako comfortable na matokeo. Kwa hiyo nafikiri hawa watatu wengine kwa kesi ya Mwanaidi, nafikiri Azam anachotakiwa kuangalia ni kushinda tu mechi zake. Hakuna kitu kingine, kwa sababu akianza kuangalia Simba na Yanga walipo, wamemzidi alama na bado wana mchezo mmoja mmoja mkononi. Kwa hiyo kwake isimshughulishe. Ni kuangalia tu fixture yangu dhidi ya Simba na Yanga, inabidi nivune maximum alama 6. Achukue 3 kwa Simba, achukue 3 kwa Yanga. Kwa sababu akishafanya hivyo, then ndo ataanza kuangalia pembeni sasa. Tabora, Singida, Coast, sijui JKT, sijui nani mwingine ambaye anaweza akapata hata sare tu. Anyofoe sare kwa Yanga, anyofoe sare kwa Simba. Wakati unaombea hivyo, make sure wewe unashinda mechi zako, kwa sababu unaweza ukachukua maximum point kwa Simba na Yanga 6 and then ukaenda kupoteza dhidi ya Coast. Kwa hiyo itakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo nafikiri kwa Azam kwake yeye ni kushinda tu mechi zake zilizobaki zote, and then asubiri ikifika Mei au June